Asante sana mtazamaji unayenitazama, nikuletee habari za hapa na pale. Aliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili marehemu Prisca Mgalama leo ameweza kuagwa hapa jijini Dar es Salaam katika kanisa lililopo Segerea kwa mchungaji Bishop Mkemwa. Waimbaji wamejitokeza, mitume na manabii na wachungaji, lakini mwimbaji wa nyimbo za Injili Smart Boy ameweza kuzungumza. Waimbaji wana maisha magumu. Mwimbaji anaenda kuimba anapewa 5,000, anaenda kuimba anapewa 10,000. Mtu huyo anadaiwa kodi ya nyumba, mtu huyo ana watoto, ana familia, atajikimu vipi? Lakini vile vile na waimbaji wameweza kuzungumza. Kuna baadhi ya waimbaji hawana makanisa maalum, hawana baba wa kiroho. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Mwimbaji kuhusu umoja lisiishie tu kwa ajili ya misiba, Isiishie misiba, isiishie harusi, mafuraha. Pia hawa waimbaji sometime wanapitia changamoto, waimbaji wa nyimbo za Injili. Ukikutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili ana jina kubwa, lakini unakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili anapoishi penyewe yani hapaeleweki. Unakuta anadaiwa kodi ya nyumba mtu wa watu, na amejitoa kumtumikia Mungu, anaenda kuimba sehemu anapewa 5,000. Hebu kumbuka ana watoto, ana familia, yeye mwenyewe anahitaji yale, anahitaji avae. Hapo mwimbaji unamsaidiaje? Unakuta mtumishi wa Mungu kapewa 5,000 na mchungaji, anashindwa, anapata maradhi, anaumwa. Unakuta mtu anakaa mpaka mwimbaji unakuta mpaka unamuona wewe, unamwangalia mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwimbaji wa nyimbo za duniani, yaani mpaka unaanza kutamani mtu wa mwimbaji wa nyimbo za duniani anapendeza kuliko mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mi naomba tusiishie hapo. Kama mwimbaji wa nyimbo za Injili ana kodi ya nyumba, wekeni kwenye grupu tumchangie. Wale ambao hawataki kumchangia, wapo ambao watakaojitoa kumchangia, ili tu yule mtu asidaiwe kodi ya nyumba, aishi kwa kumtumikia kwa raha, afurahie wokovu. Pia tusiishie kwenye kodi ya nyumba. Mwimbaji wa nyimbo za Injili mtoto wake anadaiwa kodi, anadaiwa analia ada ya shule. Tujitokeze tuwasaidie jamani. Pia wachungaji ni wakumbushe, sio mpaka mtu litokee msiba ndio utoe mchango. Unaona mwimbaji amekuja kuimba kanisani kwako, yuko kachoka, msaidie, mchangishie hata kwenye kikapu hapo, msapoti ili aonekane hata kwenye muonekano mzuri, aishi maisha mazuri. Ona mwimbia Mungu, unasema Yesu anabariki, alafu mwimbaji kiatu kimepinda, sorry, imeelekea kushoto. Mwimbaji anatoka hapo kumwimbia Mungu anawaza kodi ya nyumba. Wewe unaona mtu analia, unajua anaabudu kweli, kumbe anawaza nikitoka hapa kumwimbia Mungu, nyumbani nadaiwa kodi ya nyumba. Isifike huko. Sisi watoto wa Mungu tunasema baba yetu, fedha na dhahabu ni za baba yetu. Mchungaji, kama Mungu amekuinua, Mungu amekuinua, msapoti mwimbaji anapokuja, mpe bahasha nzuri, sio mpaka aseme, wengine hawasemi. Mpe bahasha nzuri, mpe 1,000,000, mpe 500,000. Akitoka pale anakushukuru, anaenda kumaliza kodi ya nyumba, anaenda kumaliza ada ya watoto wa shule, hata yeye mahitaji yake.